Shabani Hamisi ni mdau wa michezo mkoa wa Songwe. Nikirejelea swali lako ni kwamba leo tunategemea kuwa na uchaguzi wa kupata viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Songwe, kwa kifupi inaitwa Sorefa. Lakini kulikuwa na changamoto kidogo, changamoto ambayo imefanya uchaguzi uchelewe kidogo kuanza kwa wakati kutokana na TAKUKURU kuingilia kati. Na kimsingi TAKUKURU maeneo kama haya ni taasisi ya serikali ambayo ni jukumu lake kimsingi kuja kutembelea maeneo ambayo yanahusisha chaguzi mbalimbali ikiwemo uchaguzi wa chama cha mpira mkoa wa Songwe. Sasa katika kutembelea hapa ilionekana kwamba kuna wadau wanalalamikia kwamba uchaguzi unaonekana kutokuwa huru na wa haki. Na katika kufuatilia hilo walikuja kuongea na sisi wajumbe ambao ni wapiga kura kutaka kuona ina uhalali kiasi gani hiyo kauli ya kwamba uchaguzi unaonekana kuwa na viashiria vya kutokuwa huru na haki. Na walipokuwa wanaongea na sisi wagombea walitaka kujua kwa nini chaguzi, hasa uchaguzi huu wa Sorefa mkoa wa Songwe, umeanzia ngazi ya mkoa badala ya kuanzia ngazi ya wilaya. Sasa kimsingi chaguzi za shirikisho la soka la mpira wa miguu inaweza kuwa tofauti kabisa na chaguzi nyingine za kisiasa au za maeneo mengine, kada nyingine yoyote. Uchaguzi hauangalii kwamba lazima uanzie chini, unaweza kuanzia juu ili mradi tu kwamba umekidhi vigezo na masharti yaliyowekwa ya uchaguzi wenyewe. Kwa nini uchaguzi umeanzia mkoani badala ya wilayani? Ni kwamba katika mkoa wetu wa Songwe tumekuwa na viongozi ambao wanakaimu kwa muda mrefu, yani hakuna uongozi ambao upo pale kuanzia kwa mwaka mzima sasa. Viongozi wengi, ukimwangalia mwenyekiti alisimamishwa miaka 5, hayuko madarakani, katibu mkuu amefariki mwaka jana mwezi Juni, na katibu msaidizi pia amefariki mwaka jana mwezi Julai. Kutokana na hiyo kumekuwa na ombwe la viongozi ambao ndio watendaji wakuu wa chama cha mpira wa miguu mkoani. Sasa hilo ndio limepelekea mkoa, sisi kama wadau wa mpira kutoka wilaya zote nne za mkoa wa Songwe kwa maana ya Ileje, Mbozi, Momba na Songwe kuomba kupitia TFF kwamba tufanye uchaguzi ili tupate viongozi waweze kuendesha mambo ya mpira, kwa sababu mpira Songwe umelala sana. Sisi kama wadau tulivyomuomba kiongozi wa kutoka TFF ambaye ni makamu wa rais ndugu Athman Nyamlani, kwa kumuomba sisi kwamba tunahitaji uchaguzi katika mkoa wa Songwe, aliridhia na akatupa tufanye uchaguzi haraka iwezekanavyo. Sasa katika utekelezaji wa uchaguzi ndio ikaja kwamba kuna wengine pengine katika chaguzi hawaridhiki na hatua za kiuchaguzi zinazoendelea. Kwa katika pande hizi mbili za mwingine anaridhika, mwingine haridhiki, anakwenda kulalamika pengine kwamba hajatendewa haki na anahisi kutakuwa na viashiria vya kutokuwa huru na haki. Lakini kimsingi uchaguzi na wajumbe tumeongea hapa mbele ya rais wa shirikisho ndugu Wallace Karia kwamba uchaguzi tunamhakikishia utakuwa huru na haki, na sisi ndio tumeuomba kama wadau wa michezo. Kwa kinachokwamisha mkoa wa Songwe swala la maendeleo ya mpira wa miguu kuna sababu mbalimbali. Moja wapo ni uchanga wa mkoa wenyewe, kwa sababu ni mkoa mpya umemegwa kutoka mkoa wa Mbeya. Mbeya wenzetu kidogo wao wameanza zamani mambo haya, wamekuwa na timu kongwe kuanzia Meko, kuanzia Tukuyu Stars, Mbeya City na Prison. Lakini sisi kama Songwe tumekuwa ni wachanga, uchanga wa mkoa kuanza, lakini pia na uchanga wa uongozi. Kwa hivyo tuna changamoto pia ya uongozi, kwa maana kwamba tunahitaji tupate viongozi ambao wana maono ya mpira, wana maono ya maendeleo ya mpira, tufikisha mbali. Kwa hivi kama tutakuwa na viongozi ambao kwa kweli hawalengi katika kuendeleza mpira wa soka, itatuchukua muda mrefu sana kufanikiwa. Kwa tunahitaji kwanza tuna viongozi ambao wana maono wa mpira, wanahitaji maendeleo katika wilaya zote, sio tu wa mkoa, wilaya zote za mkoa wa Songwe kwa maana Ileje, Songwe, Momba na Mbozi, lakini pia tupate na viongozi wazuri katika ngazi ya mkoa ambao wanajua nini maana ya mpira. Kwa hiyo tukishafanikiwa kupata viongozi hao ambao ndio tunaelekea kuwachagua, bila shaka Songwe yetu itang'aa zaidi.
Kwa jina naitwa Julius Mwakukasa, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Songwe. Ni kwenye mkutano huu nilikuwa nimealikwa, lakini mazingira yaliyojitokeza kwa siku ya leo hayana afya sana kwa mpira wa mkoa wa Songwe. Kwanza inaonekana watu wamejifanyia kana kwamba uongozi ni kama uchifu, lakini lazima tufike mahali wanasongwe, ili tubadilike kimchezo, lazima tujue kwamba uongozi ni kama utumishi. Hivyo basi kuna madudu mengi yanafanyika, japo sio wakati wake kusema, lakini tukitaka Songwe yetu iende mbele kimichezo, lazima tufike mahali tubadilike. Sisi wengine tumecheza mipira huko, tulikuwa na usimamizi mzuri, lakini Songwe tunayoikuta kwa sasa Hapana, haina afya. Mimi nasema tumetoka hapa, tulikuwa na uongozi huko nyuma, tumeenda Mbeya City, tumerudi, tumeingia kwenye uongozi wa ualimu, lakini mazingira hayatuletei hamasa kulingana na uongozi. Na watu wengine wanafikiri uongozi ni kama tuko kwenye vyama vya siasa. Mpira ni mambo ya utaalamu, yanahitaji tupate watu walio na uchungu sawa na mambo ya mpira ili Songwe yetu iende mbele. Tukiwa mkoa wa Mbeya, Mbozi kama Mbozi ilikuwa ni wilaya ya pili, ikifuatiwa ikitangulia na wilaya ya Kyela. Kyela ilikuwa wilaya namba 1 kimichezo, Mbozi ilikuwa namba 2. Lakini saizi hata kwenye ramani ya kimichezo Mbozi hatumo. Shida ni nini? Watu wameingiza eti mambo ya mipira ni kama mambo ya siasa. Mimi tukitaka mafanikio wana Songwe, tuondoe mambo ya siasa kwenye mipira. Taratibu zake zinaweza zikawa sahihi au sio sahihi sana, lakini ni kwa sababu ya kutaka kunusuru kwa hali iliyopo. Kwa sababu ili tuweze kupona lazima tulazimishe mambo fulani yaende, ili at least ili michezo iendelee kusonga mbele. Kwa sababu huwezi ukawa na kaimu kwa muda zaidi ya miaka mingapi. Wakati mimi nafikiri kukaimu ni zaidi ya miezi 3, inatakiwa tupate uongozi. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengine yamekiuka, lakini ili kunusuru michezo lazima tufanye chaguzi, tuwe na viongozi ili mambo mengine yaendelee kuingia. Kwa mfano kuna mambo ya fedha. Mambo ya fedha haihitaji eti kukaimu kaimu, aonekane ni yupi anayelengwa kabisa kwenye mambo ya fedha. Kwa mimi nifikiri kwamba tunastahili tufanye uchaguzi ili tuweze kunusuru kizazi chetu kwenye mambo ya michezo na Songwe yetu iendelee kuwa kwenye ramani ya michezo, na wengine watoto wanaotufuata waonekane hata kama sisi wengine tulivyoonekana huko mbele.